Kwa Mungu na kwa wanadamu. Laana ya msalaba. Waisraeli wa wakati wa Agano la Kale walitekeleza hukumu ya kifo kwa njia ya kuua wahalifu kwa kuwatupia mawe. Baada ya kuwaua, waliwaangika maiti yao katika mti, ikiwa ishara kwa watu wote kwamba mtu yule alikuwa chini ya laana na hukumu ya Mungu. Wayahudi wa wakati wa Yesu wakiwa chini ya utawala wa Kiroma, utawala wa Warumi, hawakuwa na mamlaka ya kupeleka maombi yao ya hukumu ya kifo kwa serikali ya Kirumi. Kwa habari ya Yesu, hawakuomba hata ruhusa ya kumtupia mawe. Walipoona kwamba ingekuwa rahisi zaidi yeye asulibiwe msalabani na kutupiwa mawe, ingekuwa ni adhabu ndogo kwa mashtaka waliompatia. Wapendwa ndugu zangu, Wayahudi walifikiri kwamba kama Yesu angeangikwa katika msalaba, maana yake ingekuwa ile ile kama angeangikwa juu ya mti. Kwa hiyo walifikiri kwamba alikuwa chini ya laana ya Mungu. Kwa kweli Yesu alichukua laana ya Mungu, lakini alifanya hivyo kwa niaba ya wenye dhambi, wala si kwa sababu ya dhambi yoyote ya nafsi yake. Kwa kuwa Wayahudi walielewa vibaya neno laana ambayo Yesu aliichukua katika kifo chake kwa ajili yetu, kusulubiwa kwake kwao kulikuwa kikwazo. Hawakuweza kutegemea kifo cha Yesu msalabani kuwa njia ya wokovu, na hivyo hawakuweza kuokolewa. Njia ya Mungu ya wokovu. Wapendwa ndugu zangu, kwa waandishi wa Agano Jipya, kifo cha Yesu msalabani kilikuwa kilele cha kazi ya Mungu ya kuokoa watu. Kwa hiyo msalaba ulikuwa mfano wa wokovu huo. Ujumbe wa Injili ulikuwa ujumbe wa msalaba. Kwa Wakristo wa kwanza, maneno ya msalaba wa Kristo yalikuwa na maana ile ile ya kifo cha Kristo. Msalaba ulikuwa mfano wa kifo, lakini sio kifo cha Kristo tu, bali pia cha waamini. Paulo alieleza maana ya ubatizo wa waamini katika uhusiano wao na msalaba wa Kristo. Umoja wa mwamini na Kristo una maana kwamba alikufa pamoja na Kristo msalabani, alizikwa pamoja naye msalabani na alifufuka pamoja naye kwa ubatizo. Mkristo anaonyesha ukweli wa jambo hili kwa njia ya kuishi maisha ya ushindi juu ya utu wa kale wenye dhambi au tabia mbaya za kimwili. Lakini wapendwa ndugu zangu, kifo msalabani pia kilikuwa na maana ya aibu. Kwa hiyo mwamini lazima awe tayari kupata aibu ile ya aibu ambayo Kristo aliipata pale msalabani, na kwa namna ya mateso, njia ya msalaba aliyoipeleka, aliyoichukua, aliyotembea nayo kwa ajili yetu. Kujikana kwa Wakristo. Wakati wa maisha yake duniani, Yesu Kristo aliwaonya watu juu ya mambo ambayo wangeweza kuyatazamia kama wangekuwa wafuasi wake. Yesu alijua kwamba maisha yake yangeishia msalabani, na mtu yoyote aliyemfuata alipaswa kuwa tayari kujitwika msalaba wake na kumfuata kwa njia hiyo hiyo. Wapendwa ndugu zangu, kuchukua msalaba bado ni jambo linalotakiwa kwa mtu anayetaka kumfuata Kristo Yesu Bwana na mkombozi wetu. Maana yake ni kujitoa na kuacha mapenzi na makusudi ya binafsi kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya Yesu. Na hilo ndio tunalolishuhudia katika maisha yetu ya Ukristo miaka 125 iliyopita, jinsi ambavyo walikuwepo watangulizi na tuliofuata kwa ubatizo, tumesafiri tukiongozwa na wachungaji mbalimbali akiwepo Mhashamu Baba Askofu wetu.
Kristo Yesu anadai nini? Kristo Yesu hadai kwamba kila Mkristo lazima apate adha na mateso ya kimwili, lakini anataka kila mfuasi wake awe tayari kwa mambo hayo, kama Mungu anapenda mambo hayo yawe, mambo hayo yafanyike. Kama mwanafunzi wa Yesu yuko tayari kwa mambo haya, pia atakuwa tayari kwa shida na mambo magumu yasiyo makubwa kama yale yanayohusu maisha ya kumfuasa Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tukiwa tuko ndani ya safari na matembezi haya ya msalaba huu wa hija, tunafahamu kabisa kwamba lengo la msalaba, nia ya msalaba ya kwanza ni msamaha. Ya kwanza ni msamaha. Ya kwanza ni msamaha wa dhambi zetu. Msamaha huo wa dhambi zetu unatupeleka moja kwa moja kuwa tayari kuipokea sadaka ya pekee ya Yesu Kristo aliyeangikwa msalabani kwa ajili ya kutupatia sisi msamaha. Sisi tu tayari kupokea msamaha aliotoa Yesu. Na msamaha Yesu Kristo anatufundisha hata alipokuwa ameangikwa msalabani, anapoelekea kukata roho, anapoelekea kifo, akiwa msalabani, anatufundisha kwamba msamaha unaanza kutoka kwa yule aliyekosewa. Yesu Kristo hakuna mahala popote pale aliombwa msamaha. Anatufundisha sisi wa Kristo kwa njia ya msalaba hii tupeane misamaha, tupeane heri hizo ambazo kwazo haipaswi mtu asubiri kuombwa msamaha, isipokuwa awe yeye wa kwanza kutoa msamaha akiwa amekosewa. Bila shaka sisi katika maisha yetu ya kila siku tunakwazana. Uongo ukweli? Ukweli. Huwa tunakwazana, tunaongeleana lugha mbaya. Na mahali popote ambapo unaweza kuonja kwa upekee ni pale mmoja anapokuwa hana lugha nzuri ya matumaini, lugha nzuri ya kiimani, lugha nzuri ya mapendo. Jubilei Iringa! Imani, matumaini na mapendo. Jubilei Iringa. Yesu anayetufundisha hivyo kwamba tunapaswa sana katika imani, matumaini na mapendo kumfuasa yeye, anatufundisha kuwa na msamaha. Na msamaha kama sehemu ya tunda litokanalo na kwazo la mtu. Kama kuna mmoja anaweza kuwa alikwazwa, na kila mahala panapokuwa na kwazo panatengeneza hasira. Mmoja aliyekwazwa hakasiriki? Jamani, hakasiriki? Mmoja aliyekwazwa kama mwanadamu, kuna nyakati hata kama viwango vya kukasirika hatulingani, lakini anakasirishwa. Anayekasirika anatengeneza hasira. Kila anayekasirika anatengeneza hasira wapi? Nafsini mwake, moyoni mwake anatengeneza hasira. Na hasira hiyo ndani yake inajijenga, inatengeneza kitu kinachoitwa chuki. Chuki iliyo ndani ya mtu ikiendelea sana kutunzwa na mtu muhusika, inatengeneza sasa uadui kati ya huyo mtu aliye na chuki na mwenzi wake au mwenzake. Baada ya kutengeneza chuki, chuki inatengeneza jeraha katika nafsi ya mtu, na wakati huo huo hata nje ya mtu jeraha linatengenezwa kwa sababu ya chuki ulionayo wewe. Watu wengine wanakufikiria vibaya kwa sababu umetengeneza na umetunza chuki nafsini mwako. Chuki hiyo imeleta jeraha. Jeraha hiyo tunaliona jeraha mahali pa hadhara. Jeraha ndio kule ile hali ya mtu kutotaka sasa kushirikiana na mwingine. Tiba inatoka wapi? Tiba inatoka kwenye msamaha. Msamaha ni tiba ya jeraha. Jeraha likitibiwa kinatokea nini jamani? Si ni kupona eh? Kwa hiyo tiba ya jeraha litokanalo na chuki ni msamaha. Na jeraha hilo ambalo limepatikana linapotibiwa, hata mtu ukipata majeruhi ukitibiwa, baada ya tiba ya jeraha kupona kwake, maendeleo yake huwa ni kovu. Kovu linaweza kuwa kubwa, lakini taratibu kovu linafanya nini? Linapungua.
Kama sio kubaki dogo kuliko lilivyokuwa kwanza, linaisha kabisa. Hiyo ndio siri Yesu anatufundisha katika msalaba huu mtakatifu. Leo hii tumuombe Mungu Baba Mwenyezi atujalie fahari za usamehevu, kuwa na moyo wa msamaha. Sio rahisi kuwa na moyo wa msamaha. Kristo Yesu Bwana anatufundisha na anatutaka kutembea kwa msalaba huu utuletee, na umetuletea na unaendelea kutuletea neema nyingi za baraka katika shughuli zetu. Tumetembea huko tangu tulipokuwa na msalaba huu, baraka katika shughuli zetu za mikono na akili, biashara na kadhalika, lakini baraka kwenye nafsi zetu. Kuna watu kama tulivyosikia katika maandiko matakatifu ya leo, nyoka wa shaba aliyetengenezwa na akatundikwa kama tunavyoona msalaba huu ulivyo, ndivyo ilivyokuwa nyoka wale kipindi hicho cha Waisraeli waliwauma watu wengi, mkikumbuka historia kwa wana wa Israeli, sehemu ya Mungu kuwafundisha kwamba wanapaswa sana kuponywa katika Kristo Yesu Bwana, wakiongozwa na Musa. Musa ndio kiongozi wao, baadaye akaja Joshua. Tunavyofundisha, baada ya kuwa watu waliumwa na nyoka wale wadogo wadogo wengi, yule aliyemtazama nyoka aliyeangikwa au aliyewekwa mahali pa kuonekana alipata kupona, alipata kupona. Watu waliouona na kupitiwa na msalaba, tunawaombea Mungu awaponye. Sisi wenyewe tumeugusa, tumeubeba, tumetembea nao na tunaendelea pia hata mara baada ya adhimisho hili kutembea nao pia katika jumuiya za ukanda huu wa huku Kaliua. Tunamuomba Mungu mwingi wa rehema na mkombozi wetu Bwana Kristo na Mwokozi atupokee, atujalie hata sisi kupata kupona kutokana na nguvu ya msalaba huu mtakatifu. Ni miaka 23 sasa imepita tangu tulipotembelewa nao katika jimbo letu la Iringa. Yalikuwa hayawi hayawi, baada ya miaka 23 tena yamekuwa makofi na vigelegele. Tupate baraka za mwendelezo kutokana na ukombozi wa msalaba tulioupata. Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei Iringa. Imani, matumaini na mapendo.